Mti wangu wa mpogopogo. Kama utaendelea kukaidi, nitakusambaratisha wewe na familia yako.
Mama Chizi, tabasamu lako ni nguvu, dunia haikuelewi, lakini upo imara. Nuru yako haitazimika.
Umefanya nini? Umefanyia nini ya familia? Nadhani umesahau. Nilikuambia uondoke, wewe bado umeng'ang'ania. Sasa ninachokwambia, toka hapa sasa hivi, nenda kamuopoe yule mzee. Usipofanya hivyo, nitakufanya kitu kibaya, dunia nzima watashangaa kilichokukuta ni nini. Nadhani umenielewa, na kauli zangu huwa haziendi bure.
Yaani ndugu yangu, mpaka sasa hivi siwezi kuamini. Sijajua pale nilipo ni sehemu gani mpaka sasa hivi. Mimi nimekuja hapa mpaka sasa hivi nishachanganyikiwa, sielewi. Sielewi nianzie wapi, niishie wapi. Unavyoniona hapa nilipo mimi mke wangu ameshachanganyikiwa kiakili. Si umeelewa? Na pale nyumbani sijui hata nifanyeje mimi mpaka sasa hivi ndugu yangu.
Kwanza pole sana kwa ambalo limemkuta shemeji. Lakini ngoja nikuulize swali la msingi. Toka umekabidhiwa pale na kupewa hati kwamba wewe ni mmiliki halali, kuna mtu yoyote aliyekuja pale au kukatiza au kusema kitu chochote? Yoyote yule?
Pale kwenye ile eneo ndugu yangu alikuja mzee mmoja. Yule mzee mimi simjui. Na yeye pia hanijui. Lakini kwa kumwangalia haraka haraka yule mzee hakilai kama haiko sawa. Lakini kwa maneno yake anayoyatamka anaongea fakti.
Unaweza ukanielezea huyo mzee yukoje? Yaani muonekano wake yukoje?
Muonekano wake kama ni chizi. Kaja na nani shangazi kaja ile. Bonga la shangazi kaja pale, kaja nalo pale. Anakwambia kuja kuhamia pale nyumbani kwangu. Anasema pale ni kwake. Nguo aliyovaa juu kavaa t-shirt. Alafu chini kavaa kikoi, nani kanga si kanga, mtandio si mtandio, yani kishuka tu kidogo dogo tu ndio alichovaa nini aliyovaa chini. Lakini kwa maneno yake anazungumza anasema pale ni nyumbani kwake. Hiyo ndio changamoto mpaka sasa hivi. Sielewi nipambanie huku kwenye nyumba yangu ama nipambanie huku mke wangu.
Mama Chizi, Mama Chizi, tabasamu lako ni
Kwa jinsi ulivyonielezea tu, narudi tena kukuambia kwanza pole. Lakini hayo matatizo ninaamini kabisa sio matatizo ya kitabibu, sio hospitali, hapana. Ulivyonielezea na kuhusu huyo mzee, wazi wazi kabisa huyo mkeo kuna kitu kimemkuta. Kwa kimsingi mimi nikutafutie mganga ili tumpeleke shemeji aweze kupona na wewe urudi katika hali yako ya kawaida, maana nakuona umechanganyikiwa. Na siku zote mtu anayechanganyikiwa hawezi kufanya jambo likawa sahihi. Sawa sawa na mtu mwenye furaha akafanya kitu akiwezi kuwa sawa, na mtu pia akiwa mwenye hasira huwezi kufanya kitu kikawa sawa sawa. Kwa kimsingi, ili uwe sawa, ni vyema nikakutafutia mganga ili shemeji arudi katika hali yake ya kawaida.
Ni sawa, Lakini mimi mpaka sasa hivi sielewi. Na wala sipajui wapi ni kwa mganga. Kwa mganga nyinyi wapi? Sijui chochote.
Mimi naujua ushirikina. Kuhusu swala la mganga wewe niachie. Litaishe.
Basi sawa ndugu yangu. Mimi nashukuru sana kwa sababu siwezi kukaa na kitu moyoni ndipo kwamba wewe upo na wewe ndo ndugu yangu. Mimi nashukuru kwa hilo basi, nakutakia siku njema basi.
Haya bwana.
Utapokuwa tayari mimi naomba utanijulisha basi.
Pole sana.
Shukrani sana ndugu yangu.
Haya.
Haya, asante sana.
Haya. Tamaa ya hela hii. Kusi mwanangu kabisa uli namuingiza kwenye mjanga huo. Hata kama mti mjanga huo, hata ukiweka hivi nakwambia mtupu, umeupanda tu kawaida unatoa. Yaani ndizi mjamaa.
Mama,
Umefuata nini hapa?
Usijali hiyo. Mama, turudi nyumbani.
Mwanangu, njia ya nyumbani hata siikumbuki. Naweza kufika vipi?
Mama, usijali. Mimi najua mimi njia ya kurudi nyumbani.
Sawa. Basi twende.
Mama! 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 Mama!
Mama Chizi, tabasamu lako ni nguvu. Dunia haikuelewi, lakini upo imara.
We Queen, unaweza kuniambia umetoka wapi?
Nuru ya
Nimeenda kumtafuta mama.
Umeenda kumtafuta mama? Yaani Queen, mimi baba yako nimehangaika kutwa nzima nahangaika mitaani huko kumtafuta mama yako. Mpaka sasa hivi sijamuona mama yako. Yaani wewe unaniambia umeenda kumtafuta mama. Umeenda kumtafuta mama yako wapi?
Baba, nina nguvu za kimaajabu.
Kwa hiyo kama una nguvu za kimaajabu ndio mama yako unaweza kumuona? Haya, umemuona ulipoenda kumtafuta?
Nimemuona.
Wapi umemuona? Umemuona wapi mama yako? Kwa Queen. Queen. Kwa mama yako umemuona huko, si ndio? Ah. Matatizo.
Mama Chizi, tabasamu lako ni nguvu.
Hodi.
Dunia haikuelewi, lakini upo.
Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Asante sana bwana.
Nashukuru umekuja wakati mwafaka mwenyekiti. Unajua mimi nina changamoto.
Hiyo changamoto ni changamoto nyingine au ni hizi hizi zinazoendelea?
Hii ni changamoto nyingine. Kwa sababu jana mimi na mke wangu tulishinda vizuri. Lakini kuna muda ulifika nikamwambia naomba nipikie chakula. Kwa hiyo alipopika chakula akachanganya vyakula vingi wakati mmoja.
Chai si chai, uji si uji, ubwabwa si ubwabwa, wala ugali si ugali. Ni kwamba ni mchanganyiko wa vyakula vingi. Na yaani namaanisha hakijatoka chakula cha aina yoyote kile zaidi ya kutoka matapishi tu. Na hapa ninapozungumza mke wangu amechanganyikiwa kiakili. Na sijui hata wapi alipo mpaka muda huu.
Pole sana. Pole sana.
Wala usijali mheshimiwa.
Lakini tusipoteze sana muda. Ningependa huu muda utumie kujiandaa ili uweze kwenda kumtafuta. Na mimi nitaandaa vijana ili tuweze kumtafuta tupate suluhisho ni nini. Kwa sababu chizi akishafikia kula majalalani inakuwaga haponi. Kwa hiyo tusipoteze muda. Jiandae ili twende kumtafuta, sawa?
Basi sawa mwenyekiti.
Basi sawa, haina shida.
Sawa basi.
Pole sana.
Haya mwenyekiti.
Mama Chizi, tabasamu lako ni nguvu. Dunia haikuelewi, lakini upo imara. Nuru yako haitazimika, Mama Chizi. Kila hatua ni
Je, huu ugonjwa umekuanza lini?
Ugonjwa? Ni ugonjwa gani unakuwa nao mimi?
Usiogope. Nimekukuta hapa ukigaragara. Na huu unaonekana kabisa kama ni ugonjwa wa degedege.
Mimi na degedege? Dada, samahani, sawa? Tena samahani sana. Usipende kunichulia na wewe. Jana mke wangu ananiambia mimi na degedege. Leo naambia mimi na degedege. Toka nizaliwe sijawahi kuumwa degedege hata siku moja. Kwani degedege si ugonjwa wa watoto? Mtu mzima kama mimi na degedege? Dada samahani bwana. Sawa? Wewe vipi jirani wewe? Wewe ongea kilichokuleta.
Usiogope na wala usijali kabisa kuhusiana na hii. Hivi huu ugonjwa unakutega mara ngapi?
Ugonjwa gani? Mbona lazimisha ugonjwa wakati sina kitu, sina ugonjwa? Ugonjwa umenipa wewe. Eh? Mimi nina ugonjwa?
Sawa. Mama Kwini yuko wapi?
Mama Kwini ametoka.
Na Queen naye?
Queen hajarudi shule bado.
Sawa. Usijali kabisa kuhusiana na hili jambo. Nisubiri sasa hivi narudi. Sasa hivi.
Bebe, watu wengi wanaita nuksi tu nyumbani kwa wake. Dege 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 dege. Dege dege mtu analo mtu dege dege analijua.
Wewe nilisha kuondoa katika huu mji. Hebu niambie, umekuja kufuata nini?
Samahani Nyancheche, hilo ni kosa, lakini wewe unajua fika kwamba huku ni kwenye ardhi yangu, na hata hivyo nimefuata mti wangu wa mpogopogo, mti ambao una mambo yangu ya kitamaduni, eh? Hapo nimekosa nini tena mimi?
Fufu mzee, miaka inaondoka sana. Umekuja muongo huu na uliondoka muongo uliopita. Hebu ona maisha ya sasa hivi yanafanana na yaliyopita. Maisha ya muongo huu yamebadilika na sio kama zamani yaliyopita. Hivi unafikiria watu wa hapa ni sasa na wale waliopita? Fufu mzee, hebu acha akili zako za ng'ombe. Unanyea thamani wakati binadamu wanapigana kugombania kitu hicho.
Sasa Nyancheche, mimi nifanye nini hapa? Hapo mimi nifanye nini? Wewe unajua kabisa huku kuna mali zangu na ardhi yangu, eh? Alafu pia unajua kabisa kwamba kuna mti wangu wa mpogopogo ambao una mambo yangu ya kitamaduni. Hapo mimi nifanye nini? Nifanye nini hapo?
Hujui nini cha kufanya? Nisikilize sasa mimi ninachokitaka. Ninachokitaka, nataka uondoke. Tena uende mbali kama ulivyotokomeaga hapo mwanzo. Na usirudi tena. Maana ukirudi utaleta taharuki katika jamii. Nadhani umenielewa.
Lakini Nyancheche,
Shh.
Mama Queen. Umemaliza na Makwini? Eti. Tatizo nini basi? Hivi Makwini. Wewe tukia jana ya watu kwanza. Mimi nimekutafuta kila sehemu sikuone. Eh? Na ukiwa na wewe jana umelala wapi?
Wewe na wanawake zako. Sitaki. Mwanangu kini kanaambia una wanawake. Pogo.
Kuna kitu kizuri nataka nikwambie. Nisikize basi kwanza. Ni sawa, huu ni usi msindo mbogo mbogo. Nisikize Makwini nikwambie. Sawa? Yaani
Nakuuliza Linda, tuko kwenye mapenzi au tuko kwenye maigizo?
Eric,
Mbona umepanic hivyo? Mbona unafoka hivyo? Mbona sikuelewi wewe?
Linda, labda unashindwa kunielewa nini ninachomaanisha. Sawa, leo ni mimi. Ingekuwa wewe ungegizika. Ungekuwa wewe ungekubali. Mpenzi wako. Kila kitu unakijua cha kwangu na mimi kila kitu cha kwako nakifahamu. Kwa nini unazima simu? Wiki mbili unazima simu alafu unaniambia mimi sikuelewi inakuwaje?
Hivi ujio wangu mimi hapa nimekuja ili unilalamikie au nimekuja tuongee na tuyamalize? Mbona sikuelewi Eric? Shida ni nini?
Linda, unataka nikupokee vizuri. Kwa hiyo unamaanisha kabisa makosa uliyofanya huyajui? Unamaanisha kabisa ulichokifanya hakina ubaya? Kwa hiyo unajihisi wewe upo sahihi? Unajihisi upo sahihi, Linda?
Eric, ni kwa nini usingeniuliza? Nimekuja hapa ili tuongee tu. Lakini nashangaa mwenzangu, nimefika hapa, toka nimefika unanilalamikia. Yaani kama vile nimefanya kosa kubwa. Kwa nini Eric? Kwa nini unanifanyia hivi? Basi nipe nafasi nijielezee. Hakuna, unaongea tu. Aya, utaendelea kuongea, utaendelea kulaumu, utanipa nafasi nijielezee nini kilichonitokea.